Serikali ya Tanzania imewasimamisha kazi maafisa sita wanaoshughulikia wakimbizi wakiwemo wakuu wa kambi kwa kuruhusu sare za kijeshi kugawiwa kwa wakimbizi wa Burundi katika kambi ya Mtendeli na Nduta huko Kigoma Magharibi mwa Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola, mwezi Septemba mwaka jana, sare za kijeshi zipatazo 1947 ziligawiwa kwa wakimbizi kama msaada kutoka kampuni ya Uniqlo ya huko nchini Japan kupitia shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Haingii akilini, pamoja na kwamba ni misaada, lazima misaada hii, na ndiyo maana idara ya wakimbizi iko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa sababu za kiusalama, kwamba kule kwenye chanzo ambako misaada hii inatoka, lazima maafisa wetu wajue nini kimefungwa kwenye marobota haya kabla hata ya kuingizwa makambini.
Ni tukio lisilo la kawaida. Lugola anaeleza kuwa inaweza kuwa na athari mbaya endapo sare hizo zitatumika vibaya, lakini pia inaweza hata kuathiri zoezi linaloendelea sasa la kuwarudisha Burundi kwa hiari wakimbizi walio tayari kufanya hivyo.
Kwa hali kama hii, kwa vyovyote vile, nchi ya Burundi lazima itakuwa na mawazo hasi kwa Tanzania kwamba sare hizi zilikuwa zinalenga sisi kuwapatia wakimbizi kwa maana ya kujiunda kijeshi.
Sambamba na hatua ya kuwasimamisha kazi maafisa hao, serikali pia imeunda tume kuchunguza sakata hilo. Sauti ya Amerika imefanya juhudi za kuwapata wasemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR hapa Tanzania, lakini imeshindikana baada ya kuelezwa kuwa uongozi wa juu wa shirika hilo unaendelea na vikao kujadili suala hilo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.